On the mic, MC Kato Kisha.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sina neno kubwa sana, kwanza niwashukuru kwa moyo wenu wote kumsapoti rafiki wa karibu sana kwangu, na sio rafiki tu kama alivyotangulia hapo kusema, kwangu huyu sio mke tu, lakini nina historia naye ndefu yenye furaha sana katika maisha yangu. Huyu binti ambaye Mungu akitupa nguvu na afya na uzima, Jumamosi atakuwa ni mke wangu, ni mtu ambaye kiukweli nimshukuru Mungu sana sana sana. Huyu mama ni mvumilivu, hata nikiwa napitia magumu vipi huwa ananitia moyo sana. Wakati mwingine naweza nikapitia changamoto, lakini ananiambia litapita. Wakati tunaanza harusi ndio alikuwa mshauri wangu mkubwa sana. Yeye ana vikao, lakini na mimi ana vikao. Tukirudi tukikutana nyumbani au kwa mama, ananiambia umefikia wapi? Namwambia bado. Ananiambia hamna, utapata, usijali. Na ni kweli nimepata, na ninashukuru sana Mungu. Lakini Agata mara nyingi sana naanza kumuita B kwa maana ya Bupoki. Namuomba Mungu, mimi sio mkamilifu sana, lakini katika uwezo wa Mungu atusaidie tuweze kuishi maisha mema, maisha mazuri, lakini furaha ya ndoa yetu iwe furaha pia kwa watu wengine. Furaha hii iwe mbegu kwa watu wote ambao wamekuja hapa kwa kutuheshimu tu. Walikuwa na mambo yao mengi, lakini wakasema tukawape nguvu marafiki zetu, vijana wetu, wadogo zetu. Lakini mwisho wa siku mimi kwa niaba binafsi na kwa niaba ya mke wangu mtarajiwa ninawashukuru sana sana sana, asanteni sana. Lakini katika kuweka mfuko vizuri, mimi naweza nikawa mtumiaji mbovu, lakini huyu mama ni keshia mzuri sana. Unaweza kutaka kuchukua 30,000 akwambia 10,000 tu inakutosha. Kwa hiyo huwaga naamini kuiweka hela kwa mke wangu inakuwaga salama sana kuliko kukaa nayo mimi mwenyewe binafsi. Piga kelele kwa wanaume. Kwa hiyo na mimi naweka mbegu kwa mke wangu mtarajiwa. Mbegu hii kazae furaha siku zote ya maisha yetu. Asante MC.
Amen.
Ninakupenda malaika.
Come there, girl. Come to be control. Morgan Heritage.
MC Kato Kisha baby.